Cha msingi katika timu alama tatu. Hata ungefunga magoli 20 kama hujapata alama tatu ni sawa na bure. Kwa hiyo kwa siku ya leo Yanga kuscore goli moja tu imetupelekea moja kwa moja sisi kupata alama tatu na kuongeza kutoka 61 mpaka 64. Kwa hiyo tunaacha gap kwa mpinzani wetu. Kwa hiyo anashika nafasi ya pili. Sasa hivi aumize kichwa sana. Uwezekano anapotoka huko kwenye kuzurura anaambiwa Yanga bingwa.
Na kwa distance yenu unaona Simba anaweza kurejea kileleni?
Zuru wa wapi? Anawakilisha taifa.
Ana
Anaweza kurejea kileleni Simba kwa ligi.
wa kilele gani? Labda pige kelele. Kama kilele hiki cha ligi Yanga wakati huo anakuwa wapi?
You never know, anaweza kapindua meza kibabe.
Ngoja, Yanga wakati huo anakuwa wapi? Kwa wachezaji hawa. Hivi msimu huu toka umeanza, mchezaji gani amechukua tuzo man of the match back to back mara tatu zaidi ya Pacome Zouzoua? Ni nani? Niambieni waandishi kama yupo. Mnayo zaidi ya Pacome Zouzoua back to back. Leo ni tuzo yake ya tatu mfululizo. Sio kwa kunukta hivi leo anakaa mwezi anachukua, anakaa mwezi anachukua mpaka sasa hivi. Nadhani ndo mchezaji pekee ambaye ana tuzo nyingi za ligi kuu toka msimu umeanza. Au kuna mwingine? Umenielewa? Tuzo ya tatu kwenye man of the match mara tatu mfululizo. Wakati huo yuko uwanjani. Alafu huyo anayeshika nafasi ya pili awe namba moja. Kweli? Kweli?
Sina viporo.
Sikiliza, hata tungewapa vipolo.
Anaiwakilisha taifa. Madevu, Simba yupo kuwakilisha taifa.
Bado ana michezo mkononi.
Sikiliza, mpaka sasa hivi tufanye amemaliza vipolo zote, ameshinda. Tusimpe kusale wala kufungwa. Anakuwa nafasi ngapi?
Bado hazijachezwa, hatuwezi kutabiri mchezo.
Ngoja, mimi nimekwambia mfano, mpe zote ameshinda. Zote ameshinda, usimpe sare wala kufungwa. Zote ameshinda. Anakuwa nafasi ngapi?
Anaweza kuwa ya kwanza kama wewe utapoteza.
Wewe nyinyi ndio mnaokosea. Wanavimba, wanajitutumua.
Na tunaongea ukweli.
Ngoja.
Akishinda zote wewe ukipoteza ama
Una
Ngoja.
kutoa suluhu mchezo mmoja.
uhakika utatoka mbele ya Azam?
Sikiliza, ngoja kwanza. Azam ni mtoto mdogo. Kile kilichotokea raundi ya kwanza, umenielewa? Ni sawa na tonge la ugali kupita kwenye tundu la hewa. Si umenielewa? Tonge la ugali kupita kwenye tundu la hewa ndio kilichotokea kwa Azam raundi ya kwanza. Sasa tunataka tukamwambie hii game, mama mkanye mwanao. Mama yule ni mtoto mdogo. Aje na hasira, aje na furaha, aje kwa vyovyote anavyotaka. Ikiwezekana hata silaha ziazime kwa jirani. Tarehe 10 tupo naye.
Azam ametoka Singida na majeraha.
Sikiliza, ameenda Singida kapigwa. Anarudi hapa. Mimi na Singida ni nani?
Timu za ligi kuu.
Mimi na Singida ni nani?
Timu za ligi kuu.
Mtaelewa. Tarehe 10 pale. Waandishi na waiteni kwa wingi. So wanasemaga sijui wamesema wanafunga para CCTV kamera, sio? Hapa hamna. Sasa tunaambia waandishi ongezeni kamera pale. Ile dimba, yani ile ngoma ipigwe hadharani, wao wenyewe mkimaliza mwaulize Azam vipi?
Kwa hiyo Madevu anamaanisha kwamba yale mambo ambayo Azam alikuwa anasema mlikuwa mnayafanya kweli.
Sikiliza. Umenielewa? Wewe ni mtu wa mpira. Mimi napenda sana kuongea fact. Na ndio maana watu wengi wananichukia wasiojua mpira.
Mlikuwa mnamwaga.
Bomba mbili si walionyesha kwamba Yanga tunatumia sindano. Si ndio hivyo? Hivyo sindano bomba mbili zinatumika kwa wachezaji 11.
Wanapokezana.
Ngoja. Uliona wapi?
Wanapokezana.
Uliona propaganda ilivyokuwa ya kijinga? Imekosa mashiko. Bomba mbili zinatumika kwa wachezaji wote? Jibu hapana. Kwa hiyo ni propaganda ilikosa mashiko. Umenielewa? Wakaja na nini? Mtu alikuwa anazurura nje, sio? Nataka niwaambie, tunataka tukamuonyeshe. Atatuambia ile jeuri ya kutuonyesha zile bomba aliitoa wapi? Ile jeuri ya kutufunga goli moja kupitia Gibril Sillah alitoa wapi? Kutuonyesha sisi na kutudhalilisha Kiasi kile alitoa wapi? Umenielewa? Na kwa nini anaamua kuungana na timu ambayo iko nafasi ya pili kwenye ligi? Umenielewa? Jambo la tano tunaenda kumaliza. Jambo la tano kwamba achague moja. Anatamani kwenda kushiriki shirikisho mwaka huu au hataki? Goli ngapi? Kila swali lilikuwa na goli lake. Tuwezi kuuliza bure bure. Alhamis.
Kabla ya Alhamis, Jumatano, Simba ndiye mwakilishi pekee hivi sasa aliyebaki katika taifa la Tanzania anayewakilisha katika michuano ya kimataifa kombe la shirikisho. Ikiwa kama Mtanzania unakwenda kuwasupport na kushangilia.
Ngoja niwaambie. Mimi Mtanzania nayependa mpira. Huwa sipendi kuangalia kitu kinachorukaruka. Napenda kuangalia mpira unavyotembea. Umenielewa?
Kama unakwenda kucheza Jumatano.
Kama mchezo ambao tunaenda kucheza kuangalia Jumatano. Tarehe 2 nani alitembeza mpira? Almasi. Nani alitembeza mpira? Ngoja.
Tano Simba anakwenda.
Ngoja sikiliza. Kule Almasi nani alicheza mpira?
Simba alikuwa kwenye kiwango. Simba alikuwa kwenye kiwango.
Kiwango alipata nini?
Kuna makosa.
Alipata nini? Sikiliza. Ile michuano kishafika robo finali, kwanza inatakiwa tulize akili. Umenielewa? Usome mpinzani wako ni wa namna gani. Umenielewa?
Karibu Tanzania.
Tanzania, a land of endless opportunities,
stunning landscapes, and rich culture.
Join us at the Tanzania Business and Tourism Forum in Toronto.
Meet investors, businesses, and tourism professionals from both Canada and Tanzania.
Be inspired by the powerful story of Amazing Tanzania.
Filmed by President Samia Suluhu Hassan herself.
Canada,